Arusha naumwa kifua, lakini makofi ya humu ndani hayanipi moyo. Na labda ningelisema hilo tokea mwanzo. Tunafanya yote ili kutekeleza dira ya CRDB Bank Foundation ya kimkakati ya kuchangia maendeleo endelevu ya uchumi jumuishi, kuchochea ukuaji wa ubunifu, teknolojia na ajira nchini, kuleta ustawi katika maisha ya jamii na kukuza pato la taifa. Katika safari hii tumekuwa tukijenga ushirikiano na taasisi mbalimbali za ndani na nje kama nilivyosema, sekta binafsi, serikali, vyuo, wadau wa maendeleo na wataalamu wa sekta mbalimbali ili kuhakikisha tunawafikia vijana wengi popote walipo na katika kila sekta ambayo wao wanaigusa. Kama nilivyosema, tulianza mwaka 2023, tuna miaka 3 tu tokea tumeanza utekelezaji wa programu yetu maarufu ya Imbeju, lakini katika kipindi hichi kifupi tumeshawafikia vijana na wanawake 1,750,000 katika sekta zote za kiuchumi, na jumla ya mitaji wezeshi, mitaji yetu ambayo ni nafuu ya hela za Kitanzania shilingi bilioni 23 tayari zimeshatolewa kwa vijana na wanawake, na marejesho ni mazuri sana, kwani uwezeshaji huu ni nafuu na unaambatana na elimu ya fedha, uwezeshaji mkubwa ambao benki ya CRDB unaofanya kupitia CRDB Bank Foundation. Waandishi wa habari wote mnafahamu kwamba dunia sasa inashuhudia ukuaji mkubwa wa uchumi bunifu, yani creative economy, ambao umefungua nafasi kubwa za ajira na biashara kwa vijana kupitia maeneo mbalimbali kama mziki, filamu, fashion, uandaaji wa maudhui ya kidijitali, yani digital content, sanaa za maonyesho na burudani. Lakini pia imezalisha mabilionea na mmoja niko naye hapa mbele, naomba mpigie makofi mengi sana. Wawekezaji wakubwa, chapa imara, nafikiri wote tunajua brand Zuchu. Okay? Hizi zote ni chapa ambazo zimetokana na ubunifu huu na mifumo mipya ya kibiashara. Wasanii duniani kama Zuchu, Diamond, Yemi Alade, Bien, Davido, Jay-Z, Rihanna, Kanye West na wengine wengi wameweza kujenga himaya kubwa za kiuchumi kupitia vipato vyao wanavyovipata kutokana na ubunifu na muziki. Na hapa nyumbani pia tunashuhudia jambo hilo hilo. Muziki wa Tanzania umevuka mipaka, unapendwa kila kona ya dunia. Wasanii wetu wanajaza majukwaa kimataifa, wanaingiza fedha kupitia majukwaa haya ya kidijitali, wanajenga chapa kubwa, wanaajiri vijana wengine na wanakuza diplomasia ya kiuchumi pamoja na kuchangia pato la uchumi wa nchi yetu. Haya ni mambo makubwa sana ambayo miaka ya nyuma mziki ulikuwa hauna hadhi na heshima ambayo vijana wa kizazi hiki wameleta katika nchi yetu. Tuwapigie makofi vijana wote walioko katika sekta hii. Msanii kama binti yangu hapa Zuchu ni msanii anayefanya vizuri kimuziki, ni mfano namna kipaji, nidhamu, ubunifu, uthubutu na uwekezaji sahihi unaweza kumuinua kijana wa Kitanzania na kumjenga kiuchumi. Hii ni himaya. Mmekaa kimya? Makofi. Hii ni himaya. Okay. Huwa tunawasikiaga matajiri wakubwa. Okay? Wanajenga legacy. This is what she's doing here.
Thank you.
Amefika katika level ambayo she's up there, lakini hajasahau wenzie huku chini. Kwa hiyo hao ndio tunawaita himaya. Okay? Ndio maana unakuta matajiri wakubwa duniani anakuwa na kampuni yake, alafu anakuambia natoa kiasi fulani kiende kikasaidie jamii. Hiki ndicho Zuchu anakifanya leo, tumpigie makofi mengi. Pamoja na ukuaji mkubwa na ukweli kuwa bado vijana wengi kwenye tasnia ya ubunifu wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwamo ukosefu wa elimu ya fedha, changamoto za kusimamia vipato vyao, ukosefu wa mitaji, maarifa ya biashara, Pamoja na changamoto ya kubadili kipaji kuwa biashara endelevu. Tunafahamu kuna vijana wengi ambao wana talent, lakini talent zao zinapotea kwa sababu hawajawezeshwa ili waweze kufanya vipaji vyao kuwa biashara endelevu. Tukiwa wadau na wawezeshaji wakubwa wa vijana, CRDB Bank Foundation tunafahamu changamoto wanazokumbana nazo vijana hawa katika tasnia hii. Tunafahamu kuna vijana wanaolala studio wakipambania ndoto zao. Tunafahamu kuna producers, dancers, content creators, fashion designers, photographers na wasanii wengi wanaopambana kila siku kujenga chapa zao bila mafanikio. Na ndio maana imekuwa ni sehemu ya maono yetu kuhakikisha kuwa vijana waliopo katika tasnia hii hawabaki kuwa na vipaji pekee, bali wanakuwa wabunifu wanaotumia vipaji vyao kujenga biashara endelevu. Ndugu waandishi wa habari, Zuchu Imbeju Masterclass ni nafasi ya kujenga mfumo wa kuwawezesha vijana wa tasnia ya muziki na ubunifu. Kwenye programu hii vijana watakaoshiriki watanufaika. Haya ninayoyasema ni ya upande ambao sisi tunachangia, lakini nimeambiwa Zuchu ana neema tele atakayoizungumzia hapa. Kwa kutokea upande huu watafaidika na elimu ya fedha, elimu ya ujasiriamali, mafunzo ya kujenga na kusimamia chapa zao, ujumuishi wa kidijitali, kuunganishwa na huduma na fursa za kifedha zitakazowawezesha kukuza sanaa na vipaji vyao ili kujenga biashara endelevu, kukutanishwa na wataalamu kutoka BASATA, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, watu wa kodi na wale watu ambao wanawekeza katika startups au katika sekta, katika tasnia hii ya ubunifu na muziki. Programu hii itawezesha kujifunza namna ya kuwekeza, kusimamia mapato yao, kujenga biashara na namna ya kutumia teknolojia kukuza kazi zao. Itawafundisha maarifa ya kuwa na nidhamu na kutengeneza chapa. Haya maarifa ndiyo yamemfanya Zuchu amekaa hapa mbele yetu. Tumpigie makofi. Napenda kutumia fursa hii kuwahamasisha vijana wetu kote nchini kwa kuambia kuwa hii ni nafasi ya kipekee ya kufikia ndoto zao. Kama una ndoto ya kuingia kwenye tasnia ya muziki na ubunifu, ninakusihi ujitokeze kushiriki katika Zuchu Imbeju Masterclass kwa kusajili kupitia Fursa Hub. Unaweza kufanya usahili kwa kutembelea tovuti ya CRDB Bank Foundation na kisha ufuate maelekezo. Watu 10 wa kwanza kufanya usajili, sisi CRDB Bank Foundation tutawalipia gharama zote za ushiriki. Kupitia jukwaa hili tunataka kuona vipaji vya vijana wa Kitanzania vikikua na kuwa biashara endelevu zinazotengeneza ajira, kuongeza kipato na kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa kupitia sanaa na ubunifu. Tunaamini vijana wetu wana uwezo mkubwa wa kubadili simulizi za uchumi wa ubunifu nchini. Mwisho kabisa, nipende tena kwa upendo mkubwa kumpongeza Zuchu na kupongeza sana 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 kutoka ndani ya moyo wangu. Watu hawaelewi jinsi ambavyo siku ulionipigia simu furaha niliyokuwa nayo. Nilikuwa na furaha, sio kama unipigia simu tunaongea tunafanya, lakini ulikuja na jambo la kipekee, yaani ubunifu zaidi ya ule ubunifu unaofanya kila siku, kwamba mimi nimefika hapa, je, na wawezeshaje vijana wengine? Ndio maana nasema nafasi hii mliopata ya kumpata binti malkia wa Tanzania mwenye chapa yake ya nguvu, the big brand, alafu kaa umekaa nyumbani unalalamika hatuwezeshi, nafikiri utahitaji daktari wa tofauti kukusaidia kutibiwa. Okay? Kwa hiyo naomba niendelee kukushukuru sana na kupongeza kwa kuamua kutumia ushawishi wako, mafanikio yako na jukwaa lako kuwa sehemu ya kuinua na kuhamasisha vijana wengine kufikia ndoto zao, kujenga biashara endelevu na kuchochea ukuaji wa ajira na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Huu ni mfano bora wa namna mafanikio yanavyoweza kutumika kugusa maisha ya wengine, Na kujenga kizazi kijacho cha vipaji Tanzania. Mwanangu Zuchu, unaacha legacy, Tanzania itakukumbuka. Kwa upande wetu CRDB Bank Foundation tunaendelea kusisitiza kuwa uwekezaji kwa vijana ni uwekezaji mustakabali kwa taifa letu, na uhusiano huu utakuwa endelevu. Tumeanza leo, tutafanya programu ya kwanza. Mkija mkichangamkia hii fursa, tutaenda programu ya pili, tutaenda ya tatu, tutafanya a huge big thing pamoja. Lakini watakaowezesha mafanikio haya ni nyinyi vijana mlioko na talent, mkaja kwa wingi, mkajitokeza kwa wingi, ili kwa pamoja tuweze kuwawezesha. Nakushukuru sana wewe pamoja na Wasafi kwa heshima mlioipatia CRDB Bank Foundation ya kuwa sehemu ya historia hii ya leo. Asanteni sana.